Kufanya iwe kiumbe kipya. Akiingia kwa Yesu Kristo, utafanyika kiumbe kipya, utafanyika kiumbe kipya, utabadilishwa kabisa, njia zako zitabadilishwa, mwenendo wako utabadilishwa. Ama ni kijana utaitwa mtumishi tena, hautaitwa mlala hoi, hautaitwa mvuta bangi, utaitwa ni mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo, ya nguvu ya Yesu Kristo ambaye ni tiba. Yesu ni tiba, Yesu ni tiba, Yesu ni tiba. Ifike unasema moyo, Yesu ni tiba ya nini? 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 Anaweza kubadilisha kabisa, anaweza kubadilisha kabisa.
Yesu ni tiba ya moyo.
Yes.
Yesu ni tiba ya moyo.
Ndio.
Nataka nikwambie, faida chache za kuwa pamoja ni tiba ya moyo.
Ndio. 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 Tiba ya moyo.
Ukishampokea ya moyo, moyo wako unakuwa safi.
Ukishampokea Ndio. Kabisa.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa huviwezi, kuna vitu ambavyo ulitamani kuvifanya, lakini umeshindwa, Kuna vitu ambavyo unafanya kama una akili timamu, unaweza kufanya, ukiwa na akili timamu.
Yes. Ulikuwa huviwezi. Ambavyo ulitamani kuvifanya, lakini umeshindwa. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya, kama una akili timamu, unaweza kufanya ukiwa na akili timamu.
Yesu ni tiba ya
Yesu ni tiba ya moyo. Yesu ni tiba ya moyo. Yesu ni tiba ya moyo. Sikiliza, uliopokea tiba ya moyo wa Kristo, tuko salama.
Pokea tiba
Achana na huyo anatembea na siri, achana naye, anatembea, achana naye, anatembea navyo, achana naye. Oh, anatembea na vitu vya kusabu, ndio, anatembea na kusugua, achana naye, achana naye, achana naye kabisa. Tuliopata tiba, tuna utimamu wa akili, umebeba tiba ya moyo, kuna utimamu wa mwili, uliobeba tiba ya moyo, tuna utimamu wa moyo, moyo wetu ni salama. Ah, Yesu ni salama.
Nataka nikwambie, kwa Yesu inalipa.
Ndio. Kwa Yesu inalipa, na chenji inabaki, na chenji inabaki. Kubali kupokea tiba ya moyo, chenji itabaki, chenji itabaki.
Nikwambie, ukipokea
Ndio, ukipokea tiba ya moyo, kazi yake kubwa, sifa yake kubwa, haiponyi moyo peke yake, tiba ya moyo haiponyi moyo peke yake, inapoingia inaanza na mwili, inakukarabati mwanangu, inakutengeneza, inakutengeneza.
yake kubwa, yake kubwa, haiponyi moyo peke haiponyi moyo inapoingia na mwili wako Ukimwi ulikuchanganya itakuchakaza,
Hata kama ni ukimwi itatoka, itatoka kwanza, mwili wako unatazamwa, hata kama ni kansa imekutafuna, haya, hata kama degedege imesha kupiga, hata kama ni bawasiri mwanangu, ukipokea tiba, tiba ya moyo, tiba ya moyo,
tiba ya moyo,
tiba ya moyo inatibu mfuko yako, inatibu wote. Sikiliza ndugu yangu, ukipata tiba inaishia kwenye pombe
inaishia kwenye pombe, kufikiria kwako inaishia kwenye pombe.
Kabisa.
Ukipata tiba ya moyo, mfuko wako unatibiwa, Pesa zako hazitaishia kwa malaya, Pesa zako hazitaishia kwenye bangi, pesa zako hazitaishia kwenye pombe, hazitaishia kwenye sigara, hazitaishia popote, zitaongezeka.
Ukipata tiba ya moyo, unatibiwa. Pesa zako hazitaishia kwa kahaba. Pesa zako hazitaishia kwenye bangi. Pesa zako hazitaishia kwenye pombe. Hazitaishia kwenye sigara. Hazitaishia popote. Zitaongezeka.
Mifuko yako inatibiwa mwanangu, Pokea tiba, Pokea tiba, Pokea tiba.
Mifuko yako inatibiwa mwanangu. Pokea tiba. Pokea tiba. Pokea tiba. Hakuna namna utamwamini mwanadamu, hakuna namna utamwamini mwanadamu, hakuna namna utamwamini jirani yako. Inawezekana uko naye ni jirani yako, mnafanya biashara, lakini yeye anachuma ulete pembeni.
Anachuma ulete.
Inawezekana unamwona ni rafiki yako, huyo sio amani yako, huyo sio msaada wako, huyo sio msaada wako, huyo sio tiba yako, Na wewe umemfuata, anapokuambia tena ibadani, wala haukusadiki.
Sio amani yako. Ndio. Sio tiba yako.
Tunakwambia njoo kwa Yesu, wala Sadiki.
Hautaki kusadiki.
Wagonjwa, watoto wako nyumbani ni wagonjwa, watoto wako wanasumbuliwa, vijana wanatembea na mabinti, vijana wanatembea na maisha ya kikahaba.
Ndio. Kabisa.
Unamwambia njooni kwa Yesu, wanaona tunawachanganya, wanaona sisi hatuendani na wao, wanaona kama sisi akili zetu hazijaa freshi vizuri.
Ndio. Ndio. Wanaona hatuna utimamu.
Lakini ngoja nikwambie vijana, wewe uwe mjanja, mwanangu mpokee Yesu, mwanangu mpokee Yesu, ili uwe mjanja kama wewe, lazima mpokee Yesu vizuri, utembee na Yesu vizuri.
Niambie mwanangu. Ndio. Hey. Mpokee Yesu mwanangu. Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu ni tiba ya moyo, Yesu ni tiba ya moyo.
Yesu ni tiba ya moyo. Yesu ni tiba ya moyo.
Anaweza akakuganga moyo, anaweza akabadilisha maisha yako, akabadilisha tabia zako, akabadilisha maneno yako, akabadilisha historia ya maisha yako.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tulikuwa na historia mbaya zaidi yako, tulikuwa na historia mbaya zaidi yako, lakini Yesu ametubadilisha maisha yetu, yamebadilishwa na yeye, na ndio maana tunavyotembea tukiwa na ujasiri ni kwa sababu ya Yesu, ni kwa sababu ya Yesu, ni kwa sababu ya Yesu.
Hospitali. Ndio. Mapya kabisa. Ndio. Na ujasiri ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu.
Tuna ujasiri wa neno lake, tuna ushindi wa neno lake.
Ndio. Ndio.
Anapokuja adui anapigwa mateke, anapokuja mchawi anapigwa mateke.
Ndio. Anapigwa mateke. Ndio. Anapigwa mateke.
Mimi nishawaisema kwamba hata kama yupo mchawi atesiaone kitu, atesizai aone, ni kwa sababu tuna Yesu, hatuogopi.
Ndio. Yuko mchawi. Atesi. Ndio mwanangu. Tuna Yesu. Hatuogopi chochote.
Tunatangaza mchana kweupe, mchana kweupe tunatangaza, hautawahi kusikia waganga kienyeji wameitisha mikutano, wanatangaza habari zao mchana kweupe.
Kweupe. Kweupe. Ndio. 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 Ndio.
Wewe mambo yao ni ya giza, wewe mambo yao ni ya giza.
Kweupe. Ya gizani. Ya gizani.
Sisi tuko kwenye nuru, tunamtangaza Yesu, tunamtangaza Yesu mchana kweupe, mchana kweupe.
Kwenye nuru. Kweupe. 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 Kweupe.
Yesu ni tiba, Yesu ni tiba, Yesu ni tiba, Yesu ni tiba, Yesu ni tiba.
Yesu ni tiba. Yesu ni tiba. Yesu ni tiba. Yesu ni tiba. Yesu ni tiba.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tukutafakarishe mwanangu, tukutafakarishe mwanangu.
Ndiyo mwanangu, ndiyo mwanangu, sikiliza mpendwa, yuko mahali hapa.
Sikiliza, kuna kijana mmoja yuko hapa, alafu anaona kama vile sisi tunakula hasara.
Yes, sikiliza ndugu yangu, na chenji inabaki.
Nisikilize mwanangu, kwa Yesu inalipa. Sikutanii hizi habari nazokwambia ni habari za kweli.
Tunazokwambia habari za kweli, anatutoa mbali Yesu tangu tumejisajili kwake, chama hili la Yesu, chama la Yesu Kristo, tumepata tiba, hatujawahi kujuta, sijawahi kujuta, sijawahi kujuta.
Anatutoa mbali mwanaume, tangu tumejisajili kwenye chama la Yesu, kwenye chama la Yesu tukapata tiba, hatujawahi kujuta. Umeshawahi kujuta? Sijawahi kujuta, sijawahi kujuta. Hapa nilipo, hata hospitali sizifahamu, sina hata historia ya kulazwa.
Ayayaya, hapa nilipo sizifahamu, hata historia ya kulazwa sina.
Nisikilize mwanangu, hata magonjwa yanaelewa, huyu jamaa ameshapata dawa.
Sikiliza ndugu yangu, hata magonjwa yanaelewa, amepata dawa ya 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 mpaka wachawi.
Hata magonjwa yanaelewa, huyu jamaa ameshapata dawa. Nisikilize mwanangu, hata mwili wangu unatii, hata mwili wangu unaelewa ya kwamba huyu jamaa amekwisha kupata dawa.
Ya ya ya, unaelewa, unaelewa, jamaa huyu amepokea dawa.
Nisikilize, kuna vitu vingine mwanaume mwenzangu, unaweza ukawa shahidi wa maisha ya kwako, lakini nisikilize, nisikilize ndugu yangu, ukipata tiba kama mimi, mwili wako unaelewa, unaelewa ya kwamba huyu ni malaya, ni hatari, kimbia.
Sikiliza, ya ya ya, kabisa. Sikiliza, ukipata tiba unaelewa, historia yako inabadilishwa. Ya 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 ya, unaelewa, unaelewa, hakuna tamaa kabisa.
Mwili wako unaelewa, mwili wako unaelewa, hakuna tamaa za kipumbavu ndani ya waliopata dawa. Njoo upokee dawa, usichelewe, njoo pokea dawa.
Njoo pokea dawa, usichelewe. Ngoja nisikilize kidogo mpendwa.
Ndio,
Hii dawa tunayoisema ya Yesu Kristo mnaijua.
ndio,
Hii dawa ni bure kabisa, haiuzwi.
bure kabisa mwanangu, haijawahi uzwa hii, naitunza hiyo feki.
Hii dawa ni bure kabisa, haiuzwi. Inabadilisha maisha kabisa, tabia zako zinabadilishwa.
Ndio
Nikifikiria mimi maisha yangu yalivyokuwa, sio kama ya kwako.
yalivyokuwa,
Ya kwako yana wafadhali mkubwa.
ndio yana akilisi.
Jinsi tulivyokuwa tukitembea sisi hatukuwa kama wewe, lakini tulivyosikia habari kama hizi ya kwamba yuko mwanaume mmoja aliyebadilisha maisha ya watu, aliyemponya mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12, ndiye aliyekuja kutugusa na sisi, akabadilisha maisha yetu, akabadilisha njia zetu, historia zetu zikabadilishwa, tabia zetu zikabadilishwa.
Ehe, weweje baba wengi 12 sisi akabadilisha maisha yetu, akabadilisha njia zetu, zikabadilishwa, zikabadilishwa.
Na ndio maana niko mahali hapa nitangaza upendo wake.
Ndio kutangaza upendo wake.
Yeye ni pendo, anatupenda, anakupenda na wewe.
Yeye ni pendo, anakupenda, anakupenda na wewe.
Huyu Yesu ni mzuri sana, anatuhurumia nyakati zote, anatupigania kila saa, kila siku.
Yesu ni mzuri sana, ana ndio anatupigania kila siku, ni mwaminifu, kila siku ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu, kila siku yeye ni mwaminifu. Kama hutaki kuamini kwamba na ndugu yako ni mchawi au ushawahi kuwa mchawi, ukatembea kwa mtu aliyeokoka, utakuta kama kuna bahari nyumbani kwake ama kuna simba wanamlinda.
Ndio, ehe,
Ni kwa sababu ya hii dawa tunakwambia, hii dawa hautaweka chini ya kitanda tena, hautaweka uvunguni tena, utaishi nayo popote pale.
ndio, ndio, popote pale.
Ukitembea kwa Kana atakupiga chapa, utakuwa na chapa, utapigwa chapa kama jinsi tulivyopigwa chapa.
Ndio, ndio, chapa, unapigwa chapa, tunapigwa chapa, tunapigwa chapa za Kristo, tunatembea na chapa, tunatembea na chapa,
Tumepigwa chapa za Yesu, tunatembea na chapa za Yesu, tunatembea na chapa za Yesu. Hizi chapa zinaonyesha ishara ya kwamba sisi tumekubaliwa, ametuchagua mwenyewe, sio sisi tulimchagua.
ya kwamba sisi tumekubaliwa. Ndio, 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 kwenye maisha yako
Na ndio maana mahali hapa tumeuleta ili upokee tiba kwenye maisha yako. Hii tiba inapatikana hapa, inapatikana hiya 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 hiya, iko mahali hapa tiba, iko mahali hapa tiba, iko mahali hapa tiba, iko mahali hapa tiba.
inapatikana hapa, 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 ndio, iko mahali hapa, iko mahali hapa, iko mahali hapa.
Sikiliza maelekezo ili upate tiba sasa.
Sikiliza maelekezo, tukusii mtumishi wa Bwana, tukupe maelekezo machache.
Sikiliza maelekezo, tukusihi Bwana, mafupi sana kabisa.
Yaani huu ni moyo wa upendo isivyokuwa kawaida.
Aha, ndio kabisa.
Yesu alipogundua wewe na moyo wako mnadanganyana, wewe na moyo wako mnaelekea shimoni, kwa upendo wa Yesu kakuonea huruma mwanangu.
Ah, ndio, ndio,
Yesu hajawahi kuishiwa, kakuonea huruma tu kwa sababu ya upendo.
ndio kabisa, ndio ukweli kabisa, unapotea, ndio unapotea,
Anatamani usipotee, amekuja kukuambia ukweli. Unapotea, unapotea. Ni sawa unaendaga misa ya kwanza, lakini unapotea. Ni sawa ndugu yangu unaabudia hiki kipanda uso.
ndio,
Ni sawa ndugu yangu mwingine anaabudia komwe, lakini unapotea.
ndio unapotea.
Yesu amekuja ili kuwa na uzima.
Amekuja Yesu, ilikuwa na uzima, ndio,
Hajaja kukuambia habari ya dini ya kwako, hajaja kukuambia habari ya dhehebu la kwako.
ndio amekuja ili uwe na uzima.
Yesu amekuja ili uwe na uzima. Sikiliza maelekezo, upokee dawa leo.
Pokea maelekezo, upokee tu dawa kabisa. Tumekuletea dawa ili upokee dawa.
Ndio,
Tunayo maelekezo.
ndio,
Maelekezo yetu ni machache sana, wala hayana masharti magumu.
Hayana masharti.
Mahali hapa kuna watu wanatamani kupokea dawa eh?
Ndio,
Kama unataka kupokea dawa, nyosha mkono wako. Asante pale mama umenyosha.
punga mkono.